Mfano ndugu yangu, Kajala kanielewa.
Sasa nakuelewaje?
Yaani kanipenda mimi.
Sasa mwanangu anakupendaje wakati tupo wawili? Mwanangu, mbona unakuwa mbinafsi sana wewe?
Basi tusameane, katupenda sisi hapa wote. Utajisikiaje?
Sasa hapo cha kwanza, Paula kwanza atakuwa mwanetu.
Naam.
Atakuwa mtoto wetu kwa sababu si tumezana Kajala.
Yes. Kabisa.
Kumekucha, kumekucha.
Aya, Marioo.
Marioo atakuwa mkwe wetu.
Kabisa, kwa alikuwa anatuheshimu sisi kama wazazi.
Wazazi.
Ndio.
Harmonize atakuwa mwanetu kwa sababu si tumeshare naye.
Tumeshare katuachia mzigo. Sasa ndugu yangu, twende katika ratiba za hapa na pale za nyumbani. Mimi na wewe mume wenza zinakaaje?
Sasa wewe Kajala atakuwa anakuja kushinda kwako.
Kwangu mimi.
Mimi si ndo mume mkubwa? Atakuwa anakuja kulala sasa kwangu.
Hilo swala kwanza ngoja tutaliongelea vizuri next time, lina utata kwanza kidogo. Sasa hapa ndugu yangu, twende katika mapato ya mkwe wetu Marioo, yote asilimia zake zote Wazazi.
tunachukua sisi sasa. Sisi ni wazazi.
Kama hataki baba
aende, aweza kabishana na wazazi.
Yes, of course kabisa.
Mwanetu tutajua tunampeleka wapi, kama tunampa Diamond, tunampa Lody Music, siji nani, tutajua sisi.
Harmonize, wote.
Na kuhusu ile mimba sasa, kama vipi tunamtoa tu.
Haina shida. Tuitoe tu.
Tunaitoa tu, ina shida gani?
Haina haja, haina haja, haina haja, haina haja.
Haina haja tunaitoa. Sasa ikaja ikatokea katika sisi wawili, mume wewe mdogo na mimi mume mkubwa. Tukaja mmoja akaachika pale, itakuwaje?
Mimi nabaki naye, wote kwa ushaachwa.
Mimi naachwaje wakati mimi ndo mkubwa mdogo? Tuachane nao tu mfano bwana.
Kumekucha, kumekucha.